Wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesisitiza taasisi na wadau wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji kushirikiana kwa pamoja kuandaa mikakati madhubuti ya kukabiliana na vitendo hivyo ili kukomesha na kumaliza kabisa vitendo hivyo ndani ya mkoa huo. Tujiunge na Rashid Ali kwa taarifa zaidi.
Naiomba sana jamii isimamie kikamilifu kuzuia udhalilishaji. Hii itasimamia kwa kuweka mikakati na kuona kwamba tunapambana nayo. Mambo haya kwa bahati yanatokea katika jamii zetu. Tumeona vikwazo vikubwa katika suala hili, suala zima la muhali. Naombeni sana jamii iondeshe muhali ili kesi hizi zipelekwe katika vyombo vya sheria.
Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo katika afisi ya mkoa wa Tunguu wakati akifungua kongamano la siku tatu lenye lengo la kujadili mikakati ya utekelezaji ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji, ajali za barabarani na madawa ya kulevya, ambacho kimewashirikisha wadau mbalimbali kutoka taasisi za serikali na binafsi.
Haja tunakaa kikao hichi cha leo, kikao ambacho ni muhimu, tunajadili mustakabali ya watoto wetu. Tukifanya mchezo watoto hawa, tukiwaacha, tusipowalinda katika maadili mema kama tulivyofanywa sisi tukalindwa mpaka leo tukafika hapa, tulishindwa ni kupata imamu. Tumeona ulawiti umekuwa mkubwa kwa watoto wa kiume kwa kiume. Tumeona watoto wadogo masikini, mtoto wa miaka 3, miaka 4, miaka 5 anadhalilishwa ni mtu mzima. Kama hatukuwa makini tutaharibikiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la jinsia mkoani humo Inspekta Ali Mohamed Othman amesema jumla ya kesi 84 za udhalilishaji zimeripotiwa kuanzia Januari hadi Julai mwaka huu katika vituo mbalimbali vya polisi, ambapo kati ya hizo 2 ndizo zimepatiwa hukumu, huku 27 zikiwa ziko mahakamani na 33 zikiendelea na upelelezi, wakati 20 majadala yake yamefungwa na 2 ziko katika vituo vya polisi.
Fungwa na polisi, inawezekana watu wakatazama zaidi hapo, kwa nini amefungwa hivi? Haya tunayafunga kwa sababu kwanza mengine tunapata maelekezo kutoka kwa waendesha mashtaka. Kama mnavyofahamu mchakato wetu sisi kwamba tunapeleleza na mpelelezi wa mwisho, final investigator, ni mwendesha mashtaka. Akiona kwamba hilo jalada halina vigezo vya kupelekwa huko, ataturejeshea kwamba hili lifungwe.
Nao washiriki wa kongamano hilo wamesema licha ya juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zikiwemo kuanzisha mahakama maalum kwa kesi hizo, lakini wameishauri jamii pia kupaswa kufuata miongozo ya dini katika malezi ya watoto pamoja na kurudisha malezi ya pamoja ili kupata vizazi vilivyokuwa vyema. Rashid Ali, Island TV.